Mariamu alizidiwa sana na maumivu ya tumbo yaliyomfanya agalegale na kutapika damu. Musa alihisi kuchanganyikiwa, kwani hakujua cha kufanya muda huo na mke wake. Akiwa anawaza hiki na kile, mara Moze akawa amerudi mahali pale. Hata yeye alishangazwa na hali ya Mariamu.
Si niliwaambia hapa pabaya, ila nyie ubishi wenu tu. Acha maneno basi. Cha msingi tuelekeze hospitali tuweze kwenda kutibiwa. Mambo kama hayo si ya hospitali kaka. Cha msingi nishaelekezwa unapoishi bi mkubwa wako. Twendeni niwapeleke huko na yeye ndiye atawapeleka hospitali. Kwani wewe kutupeleka hospitali kuna nini? Hospitali ziko mbali kaka.
Yusufu akambeba Mariamu mgongoni, kwani alishindwa hata kutembea. Safari ikaanza ya kuelekea kwa Nyuta. Wakiwa njiani wakakutana na mwanamke mmoja ambaye Musa aliweza kumtambua kwa haraka kuwa anaitwa Fatuma. Hata walipotambuana, Fatuma akamshangaa Musa kuweza kumtambua yeye wakati aliondoka akiwa mdogo sana. Baada ya kumweleza Fatuma tatizo lililomkumba Mariamu, Fatuma hakuafikiana kuhusu suala la kumpeleka kwa Nyuta, badala yake akaamua awapeleke kwa mganga wa jadi. Kufika huko, mganga yule akawaambia kuwa Mariamu amekutana na upepo mbaya na ilikuwa bado kidogo angepoteza ule ujauzito wake. Yule mganga akawapa mitishamba ya kwenda kutumia, na hapo Musa akagairi kwenda kwa wazazi wake na kupanga kwenda siku nyingine. Musa akaenda kumweleza shangazi yake Nina kuhusu lile tukio la mkewe. Ila Musa, usipende sana kwenda kule.
Kwa nini shangazi, wakati kule ni kwa wazazi wangu?
Hakuna sababu, ila ule mtaa sio mzuri kabisa mwanangu.
Sawa shangazi, lakini mimi nikienda kule itakuwa ni kwa ajili ya kuwasalimia tu na si mambo ya mtaa wao.
Nina hakutaka kumweka wazi Musa kuwa mama yake ni mchawi, kwani anajua wazi kuwa Musa hawezi kuamini hiyo kauli. Musa akaendelea kuishi na mke wake huko mjini, huku akipanga siku ya kwenda kuwasalimia wazazi wake. Katika pitapita za hapa na pale, Nina akabahatika kukutana na kaka yake kipenzi Yusufu, na alifurahi sana kukutana naye na wakaongea mambo mengi hadi ya kuhusu mtoto Musa. Yusufu alifurahi sana alipoambiwa kuwa sasa Musa ameoa na ana watoto. Hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Yusufu. Nina akapanga siku ya kumpeleka kaka yake huko kwa Yusufu, na siku ilipowadia akampeleka huko. Yusufu alifurahi sana kumwona mwanae na wajukuu zake, na yeye akamsisitiza mwanae Musa kuwa asipende kwenda kumsalimia mama yake kwa vile walikuwa hawamuelezi kikamilifu. Musa aliona kama wanampigia kelele na akajisemea kuwa lazima aende kumsalimia mama yake. Ingawa Nyuta alikuwa akijifanya kuwa kabadilika, ila kuna mtu aliyemfanya Nyuta awe na chuki naye. Mtu huyo ni yule Fatuma. Karibu tena katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Uchawi wa Kurithi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atugalile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Lev the Voice. Uchawi wa Kurithi sehemu ya 5. Nyuta alijikuta akimchukia Fatuma na kumlaumu kuwa amemuingilia mambo yake mengi sana, haswa lile la kwenda kumtoa uchawi, na sasa ni hili la kuikimbiza mimba ya Mariamu ambayo ingekuwa ni halali yake. Alikuwa akijisemea yule alikuwa ni mtoto wa kwanza, yani ni halali yangu kabisa. Yani Nyuta aliyajua yote yaliyotendeka pale kwake wakati yupo Musa na mkewe. Nyuta akapanga mkakati wa kumkomesha Fatuma. Siku moja binti wa Fatuma aliyeitwa Husna akiwa anatoka kuchota maji na ndoo yake kichwani, akafika mahali ikawa kama mtu kamsukuma, basi ile ndoo ikaanguka na kupasuka.
Husna akarudi kwao mbio huku analia. Fatuma akamhoji na kujua kuwa Husna amepasua ndoo. Wazo lilomjia Fatuma kichwani ni kuwa Husna alikuwa anacheza njiani ndio maana kapasua ndoo. Fatuma bila kufikiria mara mbili akachukua kiboko na kumshika Husna ili aanze kumcharaza asije akarudia siku nyingine. Fimbo mbili tu ziliweza kuzima sauti ya Husna, kwani Husna alianguka chini na kufa hapo hapo. Kwa kweli Fatuma alihisi kupagawa na hakuamini macho yake kama imetokea vile ilivyotokea. Alishangaa sana, hakujua kama kuna wakati unapomwadhibu mtoto na mtu mbaya anapitia hapo. Fatuma alijutia kitendo chake cha kumcharaza mwanae hadi kufa. Fatuma alikosa raha. Alitamani siku zirudiwe nyuma. Alitamani siku zirudishwe nyuma ili matukio yaweze kubadilika, lakini ndio ilikuwa hivyo kwamba Husna ameshakufa. Fatuma alilia sana, tena aliomboleza kupita kawaida, kwani mtu mwenye majonzi muda wote. Baada ya mazishi, Fatuma alizidi kujipa lawama juu ya kifo cha binti yake. Hakuamini kwamba kupasuka kwa ndoo moja ndio kumesababisha mwanae hadi amekufa. Fatuma alijipa lawama zote. Hakutamani kuishi tena, na bila kufikiri akakoroga sumu na kunywa ili ajiue na kuikimbia fedhea ya moyo wake. Taarifa zikapatikana kuwa Fatuma akajiua kwa kunywa sumu. Nyuta akajipongeza sana kwa kazi aliyofanya. Akajiona kuwa yupo juu sana. Akajisikia furaha na amani kwa matukio hayo. Watu katika jamii ile hawakudhani kama yale matukio yamefanywa kichawi, wakati uchawi ndio uliocheza katika matukio yale ya Fatuma na mwanaye. Nyuta akazidi kujiona mshindi, ingawa alikosa kuonana na mwanaye Musa, ila akajipa matumaini kuwa kuna muda lazima Musa atarudi tena kumuona mama yake tu. Pale kijijini napo hawakumuelewa Nyuta kabisa, kwani mambo mengi aliyafanya kwa tofauti. Kuna kipindi akawa anawapa magonjwa watu wa pale mtaani, halafu anajifanya kuwa anawaombea wanapona. Kwa hiyo kuna baadhi yao wakaanza kuiamini ile janja janja ya Nyuta. Jirani mmoja wa Nyuta alikuwa na mashaka na Nyuta, hakuweza kumwamini Nyuta hata kidogo. Jirani huyo alikuwa ni mama wa watoto wawili mapacha. Watu walipenda sana kumuita Mama Doto kwa kuwa mwanaye Doto ndiye aliyezoeleka sana mahali hapo, na hata hivyo Kulwa alikuwa ameshakufa tena, na yeye aliuawa na michezo michafu ya Nyuta. Mama Doto aliwahi kugombana na Nyuta kuhusu mipaka ya shamba, na vile vile waliwahi kugombana kuhusu watoto pindi Huruma na Kulwa walipopigana, na hiyo ndio ikawa sababu pia ya Kulwa kutoweshwa kichawi, na hakuna aliyejua alipo Kulwa kabisa. Ndio maana wakasema kuwa alishakufa. Mama Doto alikuwa ni mwanamke mbabe wa maneno asiye na mume, ila mpinzani wake alikuwa ni mwanamke shujaa wa uchawi, naye hana mume. Imani ya Mama Doto kwa Nyuta ilikuwa ndogo sana, na Mama Doto aliweza kuwaambia watu wengi kuwa Nyuta ni mchawi. Nyuta alipanga namna ya kufunga mdomo wa Mama Doto dhidi yake. Siku hiyo Doto na mama yake wakiwa wanatoka kwenye safari zao, Mama Doto akamwambia mwanaye kuwa yeye anapita gengeni mara moja, kwa hiyo Doto atafute mahali amsubiri. Doto akiwa hajui hili wala lile, akasimama chini ya mti wa mwembe kumgoja mama yake. Mara akili kamtuma kuwa angalie juu ya mti, naye akainua macho yake juu, la haula, akamuona nyoka juu ya mti. Haikuchukua hata sekunde, yule nyoka akamtemea mate Doto machoni. Doto akaanza kupiga makelele, kwani macho yake yalikuwa yanamwasha sana. Mama yake naye aliporudi akastaajabu watu wamemzunguka mwanaye. Ikabidi wamsaidie Doto kwa kumpa huduma ya kwanza. Walimwosha uso, haikusaidia chochote. Doto akapelekwa hospitali, nao wakafanya vile wanavyojua wao. Mwisho wa siku Doto akarudishwa nyumbani akiwa na hali mbaya sana, kwani macho yalivimba na hakuweza kuona tena. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Lev the Voice. Kila siku Doto akawa analia tu, hakuwa na raha ya maisha kabisa. Mama Doto akawa anahangaika na mwanawe huku na kule.
Mama Doto akaenda kumtafutia dawa mwanaye, hakuwa na kimbilio, akaamua kwenda kwa Nyuta. Nyuta akamcheka sana Mama Doto. Wapi ubabe wako wa maneno? Nisaidie jirani na kuomba Nyuta. Oh, Nyuta mchawi, sijui nini na nini. Vipi, unataka dawa kwa mchawi? Naomba tusahau yaliyopita, nisamee jirani. Nadhani unataka kumjua jirani yako wewe. Kivipi? Nenda kwako utamkuta. Mama Doto akiwa haelewi chochote na wala haelewi kuhusu jirani aliyeambiwa ametangulia ni nani. Mama Doto akafika kwake, mara ghafla akapatwa na baridi kali, kizunguzungu kikamshika na kumwangusha chini. Aliposhtuka pale, alijikuta ametutumka na vipele mwili mzima, yaani utadhani ni mtu mwenye ukimwi. Kwa kweli Mama Doto alijishangaa sana, kwani kilikuwa ni kitendo cha muda mfupi. Baada ya hapo, siku zinazofuata mtaa mzima wakatangaza kuwa Mama Doto ni mwathirika. Wengi wakamtenga. Mama Doto na mwanaye Doto hawakuwa na msaada kabisa. Mwisho wa siku walikutwa wote wawili wakiwa wamekufa mule ndani ya nyumba yao. Huo ukawa ni mwisho wa Mama Doto mbabe. Nyuta akajisifu sana kama kawaida yake. Musa na familia yake, yani mkewe na watoto, wakapanga waende kumtembelea Nyuta, na safari ikaiva na ikawa tayari kabisa. Siku ikafika na wao wakajiandaa vizuri kwenda huko kwa Nyuta. Wakiwa wamefika karibia na kwa Nyuta, mara watoto wao wote wakapatwa na ugonjwa wa kutapika na kuharisha. Kwa muda huo huo wakawa kama wagonjwa wa kipindupindu. Usikose sehemu inayofuata, sehemu ya 6.